Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Media, kituo chako bora waje kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma ni baada ya dada wa Diamond Platnumz anajulikana kwa jina la Esma Platnumz kumuunga mkono Mange Kimambi kusema kwamba mwanadada Zuchu na mama yake wamekuwa ni watu ambao wakimloga Diamond Platnumz ili endelee kumpenda mwanadada Zuchu waweze kujipatia kipato, kwa sababu kaka yake ni superstar cha kwanza, lakini cha pili amekuwa ni mtu ambaye ana pesa sana kuliko wasanii wote hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo wameona kama vile ndio sehemu ya kujipatia kipato kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz bana. Kwa hiyo ni kauli ambayo for sure imewashtua na kuwashangaza watu wengi sana, kwa nini dada wa Diamond Platnumz Esma Platnumz afunguke kauli kama hiyo, na hii ni baada ya kufanyiwa interview ambayo alizungumza kusema kwamba Diamond Platnumz bana alishawahi kutolewa hadi mahali ili aweze kuoa mwanamke wa aina yake anayejulikana kwa jina la Sofia, lakini Diamond Platnumz bana aliclash offer. Unaambiwa kwamba siku ya mwisho kabisa ambapo walipanga kama familia kwenda kutoa mahali kwa hiyo mdada anayejulikana kwa jina la Sofia, Diamond Platnumz bana hakuonesha ushirikiano kwenye familia yake na kuonekana kwamba kama vile aliclash vile ofa ya kumuoa yule binti anayejulikana kwa jina la Sofia, huku akiwa na lengo la kuwa na mwanadada Zuchu bana. Ifahamike kwamba mwanadada Zuchu alitambulishwa Wasafi na Diamond Platnumz na aliletwa Wasafi na mama yake mzazi na Zuchu anajulikana kwa jina la bibi ya DJ Omar Kopa, pale ambapo Diamond Platnumz alipofanya naye collab kipindi cha nyuma ya ngoma inayojulikana kwa jina la Nasema Naye, na ndipo hapo ambapo alipata wasaa wa kuzungumza kumwambia Diamond Platnumz ya kwamba anaomba ili mwanae awe mmoja wa wasanii wake pale Wasafi, na ndipo hapo ambapo Diamond Platnumz alikubali ofa ya mama yake na Zuchu kumruhusu Diamond Platnumz, amini kumruhusu mwanadada Zuchu ili awe mmoja wa wasanii ambao watafanya poa pale Wasafi. Kumbe alikuwa anajipalia moto bwana, baada ya yeye mwenyewe kutokufahamu kile ambacho anakaribisha Wasafi huenda kikaja kumzuru kutokana na kauli ambayo amezungumza dada wa Diamond Platnumz anajulikana kwa jina la Esma Platnumz. Kwa hiyo baada ya Zuchu kusainiwa pale Wasafi ndipo ambapo vimbwanga vilipoanza kuacha kile ambacho kilimleta na kuanza kujihusisha katika mahusiano na kakaangu Diamond Platnumz. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza dada wa Esma Platnumz na kusema kwamba kiukweli yeye hapendi sana kumuona Diamond Platnumz akiwa na mwanadada Zuchu bana, kitu ambacho yeye alikuwa anatamani ni yule mwanamke ambaye tayari familia ilishakuwa imemtenga kwa ajili ya Diamond Platnumz ili aweze kumuoa, anajulikana kwa jina la Sofia. Lakini Diamond Platnumz kulingana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba situation ya ushirikina ambayo anaifanya mwanadada Zuchu, kiukweli bwana mkubwa Diamond Platnumz bana aliclash ile offer. Lakini kipindi hicho Diamond Platnumz hakuwa na mahusiano na mwanadada Zuchu, bali alikuwa ni mfanyakazi wake. Lakini kumbe ilikuwa ni mipango ambayo inaandaliwa kwa mwanadada Zuchu ili Diamond Platnumz asiangalie mwanamke yeyote yule, ili kumbe yeye mwanadada Zuchu aje kuwa mpenzi wake kipindi hicho ambapo yeye alikuwa anawaza hicho kitu kiweze kutokea kwa upande wake. Lakini tunaona hivi sasa dream come true bwana, baada ya mwanadada Zuchu kufanikiwa kuweza kuteka hisia za bwana mkubwa Diamond Platnumz kishirikina na kuendelea kuwa naye mpaka hivi sasa. Unaambiwa kwamba Diamond Platnumz bana kwa mwanadada Zuchu asikii wala haoni, na hamna mtu yoyote ambaye anaweza akambadilisha mindset bwana mkubwa Diamond Platnumz kuachana na mwanadada Zuchu kwa hiki ambacho amefanyiwa na mama mzazi wa Zuchu pamoja na yeye mwenyewe Zuchu, wakiteka ya fikra pamoja na hisia za Diamond Platnumz ili ziwe kwa Zuchu tu. Haya ni maneno ambayo amezungumza dada wa Diamond Platnumz Esma Platnumz alipokuwa amefanywa interview na moja ya kituo cha habari hapa nchini Tanzania, sitaweza kuitaja hapa, na kusema kwamba kiukweli Diamond Platnumz bana kaka yake ametekwa sana mwanadada Zuchu ambaye yeye amkubali hata siku moja, kitu ambacho alikuwa anatamani Diamond Platnumz amuoe yule binti ambaye tayari alishaandaliwa kifamilia anajulikana kwa jina la Sofia bwana. Ni jambo ambalo for sure linaendelea kutrend sana sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, akionyesha dada wa Diamond Platnumz Esma Platnumz kuonesha kwamba kama vile apendezwi hivi Diamond Platnumz kuwa na mwanadada Zuchu bwana. Lakini ikumbuke kwamba siku ya jana bwana kulikuwa na kauli ambayo inaenea kwa mitandao ya kijamii ikimuonesha mama mzazi wa Diamond Platnumz bibie Mama Dangote kuzungumza kusema kwamba kitu ambacho anakifahamu ni kwamba sasa hivi Diamond Platnumz hisia zake zipo kwa mwanadada Zuchu bwana, na hata yeye pia anamkubali Zuchu hivi sasa na anatamani Diamond Platnumz aende kumtambulisha Zuchu nyumbani kwake. Sasa imekuwaje video dada wa Diamond Platnumz bibi Esma Platnumz kufungua kauli kama hiyo kusema kwamba yeye amkubali mwanadada Zuchu, na endapo kama Zuchu ataisikiliza hii interview kuna nini ambacho kitajengeka baina yake yeye na wifi yake huyu Esma Platnumz? Kwa hiyo ni kitu ambacho for sure huenda ikaleta mtafaruku hapo baadaye, kwa sababu mama mzazi wa Diamond Platnumz tayari ameshalizia Diamond kumuoa Mwanadada Zuchu, lakini dada wa Diamond amekuwa ni mtu ambaye kama vile amkubali hivi mwanadada Zuchu kutokana na hii interview ambayo amezungumza kusema kwamba anamuunga mkono mwanadada Mange Kimambi kwa kauli ambayo alizungumza kusema kwamba Zuchu na mama yake wamekuwa ni watu ambao wanamloga Diamond Platnumz ili aendelee kumpenda, asiangalie sehemu yote, ni kutokana na superstar kwa nao Diamond, lakini vile vile pesa alizokuwa nazo. Kwa hiyo huenda ikawa labda wanaendelea kuchuma mali kwa Diamond Platnumz, na ndio maana Diamond amekuwa ni mtu ambaye anaendelea kumpenda sana hivi sasa mwanadada Zuchu, na wala asikii, haambiliki kutokana na hicho ambacho amefanyiwa na mama mzazi wa Zuchu pamoja na Zuchu mwenyewe bwana. Hizo ni kauli ambazo zinazungumzwa na dada wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz, naye mwenyewe akisema kwamba anamuunga mkono mwanadada Mange Kimambi kwa sababu yeye ndio ambaye ameanzisha haya na kumuita mwanadada Zuchu kuwa ni king'ang'anizi wa Diamond Platnumz, lakini kubwa zaidi ni kwamba anatumia nguvu za kishirikina kumloga Diamond ili aweze kuendelea kumpenda mwanadada huyo. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi mfuatiliaji wangu wa media unaungana na dada wa Diamond Platnumz kumkubalia Mange Kimambi au kumsupport Mange Kimambi juu ya kauli ambayo anaizungumza kusema kwamba bwana mkubwa Diamond amelogwa na mwanadada Zuchu ili aendelee kumpenda ili asione mwanamke yote. Na unaamini kwamba hii story ambayo ameitoa dada wa Diamond Esma Platnumz kusema kwamba Diamond Platnumz alishatolewa mpaka mahali ili aende kumuoa mwanadada Sophie, lakini yeye alimkataa. Drop your comment hapo chini, tukutane next video. I hope you enjoy. Mwana tumefikia, fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndo mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitakazokuwa ni trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kata na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most experienced reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.